Mwanetu yule kwa sababu Haji Manara baba yake wakati anamuoa mali ilitoka Yanga Afrika na baba yake amehudumu pale, maisha yake yote yametokea pale Yanga Afrika. Kwa hiyo Haji ni mwanetu na umeona anaoa jana juzi. Anaoa mwanamke anayemuoa ni Yanga. Sasa ili umrudishe mwana mpotevu nyumbani ni lazima Delila aende. Kwa sisi tumetuma Delila, Haji Manara anarudi nyumbani muda sio mrefu. Hawezi kuishi nje ya Yanga. Simba ameenda kwa sababu za kimaisha. Umeona bwana, Simba wako wengi sana mashabiki wa Yanga, wale wote wakina Saidi Tuli, wale wote ni Yanga Afrika. Kwa hiyo lakini huwezi kukuta mtu wa Simba yuko huku kwetu. Lakini sisi watu wetu wako mule. Sasa yule mmoja wamempeleka polisi anawahujumu. Sasa hivi watampeleka Haji kwa sababu watasema mwanamke wake Yanga, wasijue Haji mwenyewe Yanga. Hii tasnia tuliopo leo huwezi kuitaja hii tasnia ya filamu, nakwambia mimi. Otherwise utakuwa unatafuta laana bila kutaja jina la Ray. Yaani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, ni mtu amefanya makubwa kwenye hii tasnia kuliko producer yoyote kwenye nchi. Nisikilize mimi, kuliko producer yeyote kwenye nchi hii. Hata wakati ule tuko pale Steps, Muhindi alikuwa anamuita Kanumba best of the best, lakini Ray alikuwa anamuita king of the king. Kwa sababu Ray alikuwa ni mtu kwanza anavuna kwenye filamu Steps. Hakuna mwigizaji amewahi kuvuna hela nyingi kumzidi yeye. Hayupo. Hayupo. Sisi wote ndio tulikuwa tunafanya biashara na Steps na nani? Ni Ray alitupeleka. Ray ndo alipeleka Kanumba Steps, alinipeleka mimi, alimpeleka JB. Hawa wengine kusema hawawezagi. Kanumba alikuwa na huu mwelekeo. Hii spirit Diamond alianza kuichukua kwa Kanumba. Kanumba alikuwa ni mtu mthubutu sana.
Yes. E bana ni aje, hope uko poa hapo lipo. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwa Instagram account yangu. Umetisha sana, na big shout out kwako pia wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana, au sio? Sasa leo majirani tumepata nafasi ya kukutana na Bongo Movie Superstar, sehemu nyingine ni Jimmy Mafufu. Jamaa anafanya vizuri of course. Mimi nimekuwa nikifuatilia zile movie ambazo amezifanya na hata tamthilia. Jamaa amekuwa akivaa ule husika ambao kweli ukiona unasema huyu jamaa ni jambazi, huyu jamaa ni mwizi, huyu jamaa ni pasta. Anavaa vizuri sana ule husika, au sio? Sasa leo tutapiga naye story kuhusiana na movie na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake kila siku. Si mwingine, ladies and gentlemen, Jimmy Mafufu tunaye huyu hapa. Movie brother.
Shwari vipi?
Good kabisa.
Fresh. Mgumu. Ukinikuta hivi nakuta tu nimevaa character ndo unaniona hivi. Lakini mimi ni romantic nigga ninayetisha kabisa.
Romantic nigga unaitisha kabisa. Sasa unige mwanangu, na kwa appearance yako na nini, ina maana huu serious ambao unao na ukuona hapa sasa hivi, hata sura yako na nini, unatembea nao kila sehemu au ni sehemu tu na sehemu?
Kwanza hivi unavyoniona ni kwa sababu na shoot na hapa nimevaa uhusika. Kwa hiyo hapa sijatupia spare kabisa. Nikitupia spare hapa ina maana mnaweza kununua kamera yenu. Vitu ninavyotupia. Lakini hivi nilivyo ni kwa sababu niko na shoot. Si unaona kamera zile watu wana shoot, series ya Panguso ndo watu wana rekodi. Kwa hiyo sehemu inaonitaka mimi niwe rafu, siwezi kuvaa masuti. Hizo tulishawaachia watu wa zamani ambao hata akicheza kijijini ana mahereni, ana makalikiti, si tunavaa uhusika. Yeah.
Sasa kuna ka video clip umekapost Instagram ukiwa na shemeji yetu nadhani yule, na pale ukaandika caption fulani hivi ndefu ndefu kidogo, ukawa unamuelezea na nini kuwa shemeji anajivunia kuwa na wewe. Kuna muda akiwa anakuambia maneno huwa analia kabisa. Na mimi nikikuangalia mwanangu nasema huyu mwamba huyu mbona mgumu hivi? Hivi mwanangu ukiwa na shemeji au ukiwa deep in love na nini, mzee wangu unakuwaje kwanza?
I see. Kwanza tofauti yangu mimi na vijana wengi sana, watu wengi wakiishi na familia zao wanaenda na character zao, hasa wasanii. Yani anaenda kwa sababu bandidu, kwa sababu nini? Mimi mke wangu kwake sio bandidu hata siku moja. Na mke wangu anajivunia sana mimi kwa sababu kwanza familia inaishi vizuri, wanapata mahitaji yao yote. Mke wangu hapandi daladala. Mke wangu ni mtu ambaye nimemtengeneza kwenye hayo mazingira kwamba mimi watu wengine wananiona mimi ni hustler, wananiona mimi huyu niga mgumu sana, lakini mimi si mgumu mbele ya mke wangu, na mke wangu ananipenda sana. Hivi sasa hivi alikuwa analazimisha kuja hapa aje tu anione, aniletee na chakula cha nyumbani nisile cha shooting, lakini nikamwambia mke wangu hapana, niko kazini, unaweza kuibua taharuki kwa watu wengine. Akapita. Kwa hiyo ninaishi naye hivyo vizuri na niko very romantic. Yaani yeye mke wangu katika vitu, unajua mke wangu amewahi kufunga na kuomba siku tatu, anamshukuru Mungu kwa sababu ya kunipata mimi. Kwa sababu ya aina ya maisha ninayompa, lakini love nilionayo kwake. Alafu mimi si wale wanaume wazinzi.
Ni vile tu si vizuri kuonyesha privacy za watu, lakini ukiangalia DM yangu ina wanawake wengi, na hizi sanaa zetu wengine ni hizi tu panguso na nini, unaona kila mtu na nini, lakini mi si mtu wa vitu hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaishi vizuri, tunasikilizana, hamwezi kukosa kugombana na kuna muda kinanuka kweli kweli, lakini hiyo ni hali ya kawaida kwenye maisha. Kwa hiyo mke wangu anajivunia sana mimi. Kuna muda ni kweli akiniambia hayo maneno huwa analia, na mimi namnyamazisha, namwambia mama, wewe endelea kupiga mtoli, nyama utazikuta chini.
Wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, au sio?
Ya, alafu mke wangu mimi ananiweza. Yani ananiweza, unajua? Yani mi sometime anaweza tu hata akanipa hata kibao kile kimemchomoka. Alafu kawaida tu. Lakini kwenye maisha ya kawaida kama hivi mtaani mtu akinipa kibao ina maana tunaweza kugawana majengo ya serikali.
Watu kuniambia shemeji anakupiga bao na unamgeuzia na la kushoto ni vipi?
Ashaniweka kama mara mbili vibao. Wa! Sasa mimi sijui kuna nini. Nafikiri kuna mtu alituma ka message. Unajua watu wanaotuma tuma tu message hawa. Kuna mtu alituma ka message Baby Mafu. Yaani mimi naitwa Mafufu, yeye kafupisha kasema Baby Mafu, hata simjui. Basi nimelala hivi, mke wangu aliniweka kibao hiki. Basi mimi nilivyoshtuka, mwizi! Akaniambia mwizi nake ovu, kwa sababu mke wangu ananiamini. Lakini si hilo tu, yani sio kwamba siwezi kufanya hivyo vitu kwa sababu ya yeye, ni kwa sababu ya Mungu, kwa sababu mimi ni sanduku la ushuhuda. Nimelelewa na kanisa, nimesomeshwa na kanisa. Babu yangu ni askofu mkuu wa makanisa Evangelistic Assemblies of God, ndo anastaafu, na leo hii alikuwa anatimiza miaka 60 ya utumishi wake. Kwa hiyo nimekuwa kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo ile hofu ya Mungu ninatembea nayo sana. Kwa hiyo sifanyi kwa sababu ya yeye, nafanya kwa sababu hivi vitu haviwezi kumpendeza Mungu.
Shemeji yetu wewe ulimpatia kwenye movie au ni hahusiki kabisa na au amini afanye kabisa masuala ya movie?
Hapana, hapana. Mke wangu kwanza unajua tumezaliwa mtaa mmoja kule kwetu Mbeya. Lakini siku zote alikuwa kama mdogo wangu tu, mdogo wangu kwa sababu kaka yake nafikiri mnyie mlikuwa mnafanya naye kazi, nani, Beka Mipango. Unamfahamu? Ni kaka yake toka nitoke, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo wale mimi na wale ni family friend kutoka huko kwetu. Kwa hiyo yule alikuwa kama mdogo wetu tu, mdogo wetu tu. Sasa mimi nilimwambia Mungu sitaki nioe kabla wewe hujanionyesha. Kwa hiyo nilipofanya maombi Mungu akaniletea ile picha, nikamwambia Mungu huyu si mdogo wangu. Mungu akaniambia we lala naye mbele huyo. Kwa hiyo basi hata tongoza yangu haikuwa ngumu. Kwa sababu siku zote tunawasiliana, kaka za leo, akiwa na shida kidogo, kaka leo nina shida na 20,000 namtumia. Najua ni mdogo wangu, lakini Mungu akaniletea yeye. Kwa hiyo hata kwenye kumtongoza sikupata shida, nilimwambia tu Bwana amenionyesha kwamba wewe ndio mke wangu, kawaambie wazazi nilete mahari. Process hazikuchukua muda sana. Yaani ndani ya miezi miwili nimeshalipaga na mahari zote na kila kitu na harusi imefanyika.
Mimi na hakika naye alisema hata mimi bwana alinionyesha, ndio hivyo tulikuwa nakusikilizia na kuonyesha na wewe.
Sasa yeye kwa nini aliamini haraka? Kwa sababu mke wangu alikuwa kwenye maombi ya siku 30. Alikuwa anamuomba Mungu amfanyie vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ilikuwa anataka kuwa mtumishi wa Mungu sana. Mke wangu ni mlokole. Yaani ukisikia wale walokole, mke wangu ni mlokole. Kwa hiyo cha kwanza alikuwa anataka kumtumikia Mungu sana. Cha pili alikuwa anataka kazi. Cha tatu alikuwa anataka ndoa. Kwa hiyo kwenye ile siku ya mwisho ambayo yeye ndo anamaliza maombi yake, ndio mimi nimempigia simu kumueleza haya mambo. Kwa hiyo obvious akaona huyu ni Bwana amejibu.
Okay, tubaki hapo kwenye Instagram, uliposti pia clip na Asha Boko na nini. Bwana Asha Boko ni mjamzito kweli au mnamzingua?
Asha Boko ana mimba kwa sababu mimi nimeokoka na siwezi kutenda dhambi, ana mimba. Yule mama ana mimba na sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu Asha Boko ana watoto wawili wa kike. Na mimi namuomba Mungu sasa alete mtoto wa kiume kwa ajili ya kuchunga wale dada zake. Kwa hiyo Asha Boko ni mjamzito, wala ile si ya kwenye filamu, ile ni mimba kweli. Tunamshukuru shemeji. Tunamshukuru shemeji, amekaa sana. Na unajua watu wengi hawamjui Asha Boko. Asha Boko tangu mume wake alipouawa amekaa muda mrefu, ameelea watoto. Unajua Asha Boko utamuona anachekesha, lakini ni mtu mwenye akili nyingi. Alikataa kuolewa, sio kwamba alikuwa hapati hizo nafasi, lakini mume wake aliacha watoto bado ni wadogo wanasoma. Akasema mpaka nitakapomaliza kuwalea hawa watoto waende nini. Sasa mtoto wake wa mwisho yuko chuo kikuu. Yuko hapo chuo kikuu Mlimani. Na ukimuona mtoto wa kike wa Asha Boko, wewe utajua ni mtoto wa Alicia Keys ama Beyonce. Asha Boko ana mtoto mzuri Tanzania haipo. Labda anaweza kufanana na mke wangu tu. Kwa sababu nchi mwanamke mzuri nafikiri ni mke wangu, anayefuata ni mtoto wa Asha Boko. Ana mtoto mzuri haijawahi kutokea.
Yuko tena, sio hivi vyuo, unajua kuna vyuo vya ujanja ujanja, sijui VETA, mtu anasoma VETA sasa niko chuo kikuu. Mtoto wa Asha Boko yuko University of Dar es Salaam, hiyo hapo Mlimani ndipo alipo, na yule mama amepambana mno mpaka watoto kufika pale. Kwa hiyo wakati hata anasema, ananiambia, kwa sababu mimi Asha Boko mimi ni bosi wake, wakati ananiambia mkurugenzi, sasa nataka kuolewa, nikasema wakati umefika, olewa. Na amepata jamaa ambaye kwa kweli ni sahihi, jamaa tulivu, ana discipline. Nikamwambia Asha Boko, huku kutapika kumetoka wapi? Sasa nilipogundua ni mimba, kwa kweli si tulimshukuru Mungu. Yeah.
Bwana brother Jimmy Mafufu anakuambia mtoto wa Asha Boko anasoma chuo kikuu hapo University of Dar es Salaam, kitu ambacho of course hata mimi sijui mzee wangu, wewe ndio umeniambia siku ya leo na nimepata kujua. Na kwa jinsi ambavyo Asha Boko tunamwona ni mtu fulani hivi wa private sana, haweki mambo yake hadharani na vitu kama hivyo, na kama ambavyo unasema tunamwona anatuchekesha, lakini kumbe kuna vitu labda anavipitia kama hivyo, umama na nini, kulea na watoto wake. Anyways, story ni nyingi, nadhani kuna vitu vingi sana vya kuongelea. Nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye hafla ambayo ilifanywa na kwenye hafla nadhani sikuwa ni kuzindua movie na kitu kama hicho. Kuna clip ilikuwa ikitembea of course kuhusiana na wewe na Madebe Lidai. Kuna kitu ambacho alikizungumza, nadhani sijui kama kilikuwa sawa au hakikuwa sawa. Ile story ilinipitia juu kwa juu, nikasema kama nikutana na brother Jimmy lazima nimuulizie nini kilitokea kukatokea na yale maneno nini.
Hapana, unajua kwanza hakuwa anazungumza kuhusu mimi kwa sababu yeye anajua uwezo wangu na anajua mimi ni mkali na nimepiga hatua kubwa zaidi. Kuna maneno nafikiri alikuwa anayazungumza ni katika njia za kufanya promotion biashara yao ambayo yeye alikuwa anaishiriki, lakini ni kama ilikuwa inaleta fedhea kwa kina Ray, JB na Rich. Unajua Ray, JB, Rich wanaweza wakashuka kwenye hii tasnia, lakini heshima yao kwamba ndio watu waliojenga foundation haiwezi kuondoka. Huwezi kuisema tasnia hii tuliopo leo. Of course Ray ana series yake Azam, Tandi na mimi nina Panguso. Mimi nimefanya vizuri kuliko yeye. Viewers wa Panguso Ray hata nusu hajafika kwa sababu mambo yanawekwa wazi. Lakini haiwezi kumaanisha mimi nimuone Ray yuko chini, kwa sababu Ray, hii tasnia tuliopo leo huwezi kuitaja hii tasnia ya filamu, nakwambia mimi, otherwise utakuwa unatafuta laana bila kutaja jina la Ray. Yaani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, ni mtu amefanya makubwa kwenye hii tasnia kuliko producer yoyote kwenye nchi. Nisikilize mimi, kuliko producer yeyote kwenye nchi hii. Hata wakati ule tuko pale Steps, Muhindi alikuwa anamuita Kanumba best of the best, lakini Ray alikuwa anamuita king of the king, kwa sababu Ray alikuwa ni mtu kwanza anavuna kwenye filamu Steps. Hakuna mwigizaji amewahi kuvuna hela nyingi kumzidi yeye, hayupo. Hayupo. Sisi wote ndio tulikuwa tunafanya biashara na Steps na nani? Ni Ray alitupeleka. Ray ndo alipeleka Kanumba Steps, alinipeleka mimi, alimpeleka JB. Hawa wengine kusema hawawezagi, lakini nakwambia kwa sababu naelewa, kwa sababu na mimi nilikuwa na contract na Wahindi. Kwa hiyo unapotamka maneno ambayo yanaweza kumjeruhi, kumuonesha yeye kudharau mchango wake, ni pale tu mimi sikupendezwa. Na haukuwa unafiki. Madebe alikuwa pale, nilimweleza kwamba usihitaji tasnia bila kuwataja hawa, kwa sababu wana mchango wao, wana heshima kubwa. Sisi wote ni matokeo ya mageuzi ya Ray na Kanumba, kwa sababu tulipoingia kwenye commercial wao ndio walikuwa watu wa kwanza. Sisi tulifanya wakati imekuwa tu ni ridhaa, yani tunafanya kwa kufurahi tu na nini, lakini tasnia ilipoanza kulipa ni Ray na Kanumba. Hata JB ni matunda ya Ray na Kanumba. Kwa hiyo sikupendezwa tu na yale maneno, lakini mimi sijawahi kugombana na Madebe hata siku moja. Ni mtu tunajuana, tunaongea, na hata hii series unaiona mke wake ameshiriki kikamilifu kwa uzuri, na ni msanii mzuri Madebe, ni mwigizaji mzuri. Yani unapozungumzia sasa hivi kwenye nchi yetu waigizaji wazuri ni pamoja na yeye, na ninaheshimu kile anachokifanya kwenye shughuli zake. Alafu mimi nina kawaida moja, mimi sirumbanagi na wasanii. Mimi ukirumbana na mimi kwenye mtandao, mimi nakutembelea nyumbani ili unifafanulie. Sasa ukishindwa kufafanua, wewe ndio utakayeenda polisi. Kwa hiyo mimi huwa sirumbani na waigizaji, ndio maana unaona niko peace nao, unaona hata Panguso ina wasanii kibao. Panguso ni ya kwangu brother. Hawa wote walioko ni mimi nimewaajiri. Yeah.
Haudhani kuwa kwa kile ambacho alikiongea labda alikuwa anataka kuweka ile competition labda ya kulinganisha kwenye kazi na ili kazi ziende mbali, labda anasema bifu za kibiashara na vitu kama hivyo?
Sasa bahati mbaya yeye hakuwa producer wa ile project. Ile shilingi producer wake ni Omar. Yeye alikuwa tu ni mshiriki, tena mshiriki ambaye Nafikiri ameigiza episodi ya kwanza na ya pili na ya tatu mpaka ya tano amepotea. Hajawahi kuonekana tena mpaka leo. Kwa hiyo ina maana hata theme ya ile nini sidhani kama alikuwa anaielewa vizuri. Lakini kwenye njia za kibiashara sio mbaya, lakini ndio haya mambo nayasema. Wakati tunataka kuzungumza biashara zetu, tuzungumze biashara zetu. Tusiwaumize wengine. Kuwaumiza wengine kunajenga taswira tofauti. Yaani mtu anaweza akawa anakuchukia. Mimi siwezi kufanya promotion ya biashara yangu nianze kukandi ya biashara ya mtu mwingine. Siwezi kufanya hiyo kitu wala kumtajataja mtu mwingine. Mimi nawaambiaga tukutane kwenye TV, wekeni vyombo, niweke vyombo, alafu kila mmoja wananchi watajua nani ni nani na kazi ipi ni ipi. Lakini sisi wa Tanzania, hasa wasanii wa Tanzania wa muziki na filamu, tunakwama kwa sababu tunadhani kusema watu wengine ndio promotion ya kazi zetu. Kumbe ni kwa sababu hatuna maarifa. Nafikiri mtu unatakiwa ujikite kwenye kazi yako tu. Izungumzie kazi yako. Usimention majina, sijui leo useme sijui Madebe, sijui nani, sijui nani. Ni kitu kibaya kwa sababu vinaleta uhasama na chuki kubwa. Yeah.
Anyways, nataka nikuulize swali la kizushi kuwa hivi unavutiwa na wadada wanaojichubua?
Mimi sipendagi wanawake wanaojichubua. Sio kimahusiano, kwa sababu kimahusiano hakuna mwanamke nampenda, napenda mke wangu tu. Lakini yani nafikiri labda iwe kwenye kazi. Mimi kwenye kazi zangu sipendi watu waliojichubua. Ndio maana nawezaga kuchukua kimtu huko hakuna mtu anakijua, lakini nakitengeneza na kiweka kama vile nilivyomchukua mtu anaitwa Sikitu ama J-Lo kwenye Panguso. Leo anazungumzwa kuliko mwigizaji yoyote mwaka huu. Nimemchukua kutoka mtaani, hana hipsi, hana kubwa, ni keusi ti, hata ushushe container la Carolite hakangai. Lakini kazi kalioifanya kwenye Panguso ni kubwa, kwa sababu by definition sanaa ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio ya mtu, sio mtu alivyo. Ufundi ndio sanaa tulivyofundishwa shuleni. Sanaa ni ufundi. Kwa hiyo mimi navutiwa zaidi na ufundi wa mtu kuliko anavyoonekana. Na usidhani nini hawa wasanii unaodhani ni wakubwa wanaomba sana kuingia kwenye Panguso, lakini mimi nadili na ufundi. Nataka mwigizaji yoyote mchanga aliyeko mahali popote ambaye anajijua yeye ni fundi anitafute, nitamsaidia. Lakini ukiona tu wewe labda mtaji wako ni hipsi na kalio, wewe kaa kwa baba yako na mama yako uoshe sufuria, si kwangu. Yeah.
Tukizungumzia wanawake ambao au wadada ambao wanajichubua, tunaona Bongo Movie Superstars ambao walianza nyuma, wengine walikuwa ni weusi black cute na nini, lakini kadri muda ambavyo walikuwa ukienda tunaona wanabadilika rangi, wanakuwa weupe. Wewe na maana hawa ambao walijichubua labda wao walijibadilisha rangi kutoka kwenye weusi na kuwa weupe, hatuwaweki kabisa kwenye tamthilia yetu.
Mimi kwenye kazi zangu sihitaji mwanamke aliyejichubua. Wako rafiki zangu wengi wamejichubua. Niliwahi kuwachezesha zamani filamu wakiwa weusi. Leo nikiwachezesha wakati weupe nitaulizwa maswali na wananchi, huyu ni Kurwa ama ni yule yule? Kwa hiyo sitaki hayo maswali. Mtu yoyote ambaye anajichubua, yani sasa huyo ni mimi. Na kuna maproducer wengine wanapenda wanaojichubua. Mimi mtu anayejichubua kwenye shughuli zangu, kwenye kazi zangu sipendezwi naye, kwa sababu naona kama nitakuwa nahamasisha taifa liwe la watu wanaojichubua. Ndio maana sasa hivi hata wakaka nao wanajichubua. Kwa hiyo kujichubua, nafikiri watengeneze sinema zao za kujichubua.
Ni upi ambaye unamjua kabisa alikuwa ni mweusi na ushafanya naye kazi, lakini kwa sababu ya kubadilika kwake na aina rangi umesema no, kwa kuwa umebadilika wewe uingii kwenye tamthilia yangu?
Hapana, sasa hapa unajua nitakuwa kama nawatafuta undani kwa sababu wenyewe wamejichubua na wamekaa nyumbani kwao wametulia. Lakini yote kwa yote nimeshawaambia wasichana kadhaa, nimeona wewe usijichubue. Wewe usije kutumia cream, wewe usije kufanya nini. Tuna uwezo wa kuigiza hivi tulivyo kama wakina Lupita Nyong'o vile, aliyefanikiwa kuliko mwigizaji yoyote. Nafikiri unapozungumza waigizaji wa Afrika huwezi kumwacha Lupita Nyong'o. Sisi hapa tunasema sema tu Afrika, si ni waumumu, yani Kenya, Uganda, Burundi, wapi, lakini hatujaimaliza Afrika kwa sababu tumeshindwa kuelewa miiko yetu, tunatakiwa kufanya nini. Ni vizuri watu wawe natural. Yaani wewe kama umezaliwa mweupe uwe mweupe, watu wakikuona wanasema huyu ni mweupe, lakini sio mpaka uende Tunduma ukanunue vipodozi halafu ina huyu, hapana. Na waigizaji wa hivi wengi ni fake. Wale waigizaji really, angalia wakina Mona Lisa. Uliwahi kuona Mona Lisa amebadilika rangi lini? Muona Liama, Liama yuko vile vile tangu alivyoanza, lakini anafanya vizuri. Unaona wako waigizaji wengi wakina Tea wale, wakina nani, Mama Natasha, labda Mama Natasha unidai mvi kwa sababu pale kichwani kidogo ameweka nini, lakini zile ni swaga kichwani. Lakini mama alivyokuwa zamani yuko vile vile. Sasa mimi nikiona mtu anajichubua napata shida sana kuigiza naye, napata shida sana. Napenda watu alivyozaliwa awe hivyo, na ndio tunaweza kuondoka sasa, kwa sababu si tunataka kuwa kama wazungu. Sasa tunaendaje nje sasa kuonyesha wakati si ni photocopy?
Nenda hivyo hivyo na sura lako jeusi. Kamanda umevaa hivi mpaka unaona mpaka viblaza, au utaona wasanii wa Tanzania mtu aigizi mpaka apake vikalikiti kichwani. Sasa wewe mwanamke, yani hawaigizi, mtu amevaa vaa mahereni, mtu amechora chora mitatu, amefanya minini. Babu, mimi sikio halijawahi kutobolewa na sijawahi kuongeza chochote. Mimi ninachokifanya ni kuvaa uhusika ninaoandikiwa. Na usije ukadhani labda nimekuwa mdogo. Tangu wakati wa Steps mimi nilikuwa nikosi kwenye top 5 ya watu wanaofanya vizuri na kuuza zaidi. Lakini tukijaga mjini, hasa sisi watu tulio kuja kuja, maana hata mimi nilikuja, sisi watu tulio kuja kuja mjini, yani yale mambo ya vijijini yale, yani tunataka watutambue, yani watuone tofauti. Yani mtu anataka kwao kule Mbeya wamuone tofauti. Anang'aa. Unajua hapa Dar es Salaam sasa hivi mtu kuta kila mwanaume anajichubua, wewe vipi? Ah, joto alinipendi, mbona mpoki kila siku mweusi? Ina maana joto lina ubaguzi. Kwa hiyo ni vizuri wasanii waelewe kwamba unaweza kuwa unaigiza hivyo ulivyo, kwa sababu sanaa inahitaji mwili wako na sauti yako. Hivyo viwili tu, mwili wa mtu na sauti yake. Sasa leo mweusi, kesho kutwa mweupe. Wewe ni mwigizaji wa wapi? Yeah.
Wewe ni mfuatiliaji wa mpira, nadhani kwenye Instagram account yako naona vile umevalia jezi ya Yanga. Wewe ni Yanga sio?
Yanga Afrika.
Dam dam.
Yeah, sio tu Yanga, mimi ni mjumbe wa kamati ya hamasa na habari ya Yanga. Yeah.
Hivi nikitaja jina la Haji Manara ni kitu gani kinakujia akilini kwako?
Ah, mwanetu yule, kwa sababu Haji Manara baba yake wakati anamuoa mali ilitoka Yanga Afrika, na baba yake amehudumu pale, maisha yake yote yametokea pale Yanga Afrika. Kwa hiyo Haji ni mwanetu, na umeona anaoa jana juzi. Anaoa mwanamke anayemuoa ni Yanga. Sasa ili umrudishe mwana mpotevu nyumbani ni lazima Delila aende. Kwa sisi tumetuma Delila, Haji Manara anarudi nyumbani muda sio mrefu. Hawezi kuishi nje ya Yanga. Simba ameenda kwa sababu za kimaisha. Umeona bwana, Simba wako wengi sana mashabiki wa Yanga, wale wote wakina Saidi Tuli, wale wote ni Yanga Afrika. Kwa hiyo lakini huwezi kukuta mtu wa Simba yuko huku kwetu. Lakini sisi watu wetu wako mule. Sasa yule mmoja wamempeleka polisi anawahujumu. Sasa hivi watampeleka Haji kwa sababu watasema mwanamke wake Yanga, wasijue Haji mwenyewe Yanga.
Unataka kuniambia mwanamke ambaye Haji anaenda kumuoa ni mwana Yanga na nyie ndio mmemtuma sasa akafanye yake amrudishe mtu kundini?
Tumekaa tumezungumza tukaona huyu Haji anatangatanga tu mara huku mara huku, hana mke, anaishiishi tu, yupo yupo. Sasa hatuwezi kukubali Haji mwanetu aishi kama kunguru. Kwa hiyo tukampelekea mwanamke. Kwa hiyo ameoa vizuri na sisi Haji tumempongeza, lakini tunaamini hii ni ishara nzuri ya Haji kurejea Jangwani.
Hivi Jimmy Mafufu, kama jibu likiwa ni Diamond Platnumz, unadhani swali litakuwa limeulizwa lipi?
Litakuwa limeulizwa labda mwanamuziki ambaye anafanya vizuri Tanzania. Inaweza kuwa ikasemwa hivyo. Mimi si shabiki sana wa hii muziki, hasa hii. Mimi nina muziki yangu vile. Kaka naijibu Telegram niliyoipata kutoka kwa mkeo, anaomba ushauri wangu. Miziki ya zamani kwa sababu ni miziki ambayo naielewa zaidi, lakini nilikuwa napendezwa sana na mziki wa Alikiba. Yani toka pale alipotoka mpaka mimi sina hizo timu babu, kwa sababu wenyewe hawezi kuwa timu panguso na mimi sio timu zao. Kwa sababu mimi sina shobo na mtu, ukitia mguu mimi natia shoka. Unaona bwana. Lakini ukitaka kusema ukweli, yani mimi si shabiki wa Diamond Platnumz kabisa. Lakini ukitaka kusema ukweli, kwa sababu sasa mimi nimesema nataka kwenda mbinguni, kwa nchi yetu Diamond ndiye mwanamuziki namba 1. Kwa sababu kuna wakati wewe kwa sababu mimi nampenda Alikiba. Sasa kwa sababu nampenda Alikiba, lakini kwenye gari yangu utakuta nyimbo za Alikiba ziko 3, za Diamond 7. Kwa hiyo obvious mimi hata Diamond nakuwa tu nimempenda kwa njia moja ama nyingine, lakini kwa wanamuziki wa Tanzania, unajua muziki ni kama nilivyokuambia kwenye uigizaji, kujua kuimba sana sio tiketi ya kulishika soko. Diamond hajui kuimba kama Alikiba. Alikiba yuko juu ya Diamond, lakini Diamond ana maarifa zaidi, ameufanya huu muziki kuwa biashara. Leo nchi hii inatamba kimataifa ni kwa sababu ya Diamond, tusemeni ukweli. Sasa mtu kama huyo ni lazima aheshimiwe. Na mimi nikwambie ukweli, nampenda sana Alikiba, lakini kwenye gari yangu ukikuta nyimbo ziko 10, 7 ni za Diamond, 3 za Alikiba. Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anawatia wivu vijana wengi wanaotaka kuendelea. Umeona? Kuna wakati Alikiba hata mafanikio anayopata anayaficha, anafanya nini akidhani sijui atakosea na nini, lakini vile anavyofanya Diamond ndivyo mastaa duniani wanafanya. Angalia wakina Mayweather. Kwa hiyo Diamond Platnumz Na sisi wachungaji tumempitisha kuwa mwanamuziki namba 1 Tanzania. Sasa hii ni wawe wanataka ama hawataki. Ni mwigizaji, ni mwimbaji namba 1 Tanzania. Hakuna kama Diamond nchi. Huo ni ukweli, na watu wa timu Kiba wasizani mimi simshabiki Kiba, namshabikia, lakini Diamond ni anga lingine.
Umezungumzia vizuri hapo kwenye masuala ya muziki kwamba kuimba sana au kujua kuimba sana si tiketi ya kufanya labda ukafika sehemu kubwa zaidi. Nataka na umesema kwa wewe ni shabiki mzuri wa Alikiba. Nataka uniambie unadhani Alikiba yeye anakosea wapi?
Alikiba sijui kama anakosea, lakini namuona Alikiba kama Mwinyi hivi. Yani Alikiba ni mfalme. Na unajua wafalme huwa hawapendi bugudha. Anatoa akijisikia wimbo, yani anafanya vitu kwa kujisikia. Diamond ananongwa, hafanyi jambo kwa udogo. Nimekwambia kuimba vizuri sio tiketi. Hawa wote wakina Alikiba wakina nani wote kwenye kuimba wa mwezi mtu anaita Ramadi. Nafuata protokali nikiwa na mtoto mkali. Hakuna mwanamuziki nchi anamweza. Lakini ukiacha hiyo, kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Nuru Heri. Hawa ni watu wanaojua, ni mavocalisti wa kiwango cha dunia. Lakini wako wapi? Wako wapi? Sasa Diamond alichokifanya yeye ndio hiki. Diamond akiona kitu chochote anakifanyia kazi. Na ili ufanikiwe unatakiwa kuwa kama Diamond, sio kama Alikiba. Diamond ni mtu ambaye anaweza kuthubutu. Nafikiri nilikuwa nawaza mwenyewe, nilikuwa nafikiri Diamond kuna vitu vingine alikuwa anavifanya kwa kupata hasara ili aijenge kesho yake. Hivi ndivyo nilikuwa naamini kwamba huenda wakati mwingine anatengeneza mavideo ya gharama ambazo hayarudishi fedha, lakini alikuwa anajua kuna kesho itakuja. Sasa kwenye maeneo kama hayo, uwe mwigizaji, uwe mwanamuziki, Diamond amekuwa sasa ni icon wa burudani za Tanzania. Na nafikiri zamani Diamond alikuwa anatamani kuwa kama Kanumba. Kanumba alikuwa na huu mwelekeo. Hii spirit Diamond alianza kuichukua kwa Kanumba. Kanumba alikuwa ni mtu mthubutu sana. Sio kwamba waigizaji wa zaidi ya Kanumba nchi walikuwa hamna. Wengi walikuwa wamemwacha nyuma, wengi. Kuna mtu alikuwa anaitwa Adam Philip kuambiana. Pale ulikuwa unaweza kuchukua kina Kanumba hata 60 ndio anatoka yeye mmoja. Lakini hakuweza kufanikiwa kama Kanumba. Kanumba alikuwa na hiyo spirit na passion, yani akitaka jambo lake Kanumba, wakati nyewe wote mnasema hiki ni kioo hatupiti, Kanumba anasema hapa ndio tunapopita. Ndivyo Diamond Platnumz alivyo. Kwa hiyo mtu kama Diamond anatakiwa pia hata nchi nafikiri itafakari vizuri namna ya kuwaweka sawa watu ambao wanafanya vizuri kwa ajili ya taifa. Tumeona Ureno leo, ukienda Ureno, yule Cristiano Ronaldo, mtoto wa masikini, mtoto wa mlevi wa pombe na mamalishe, leo amekuwa mtu wa kwanza kwenye taifa. Utaona unapoingia Ureno unaanza kuona sanamu za Cristiano Ronaldo, unaanza kumuona Ronaldo. Kwa sababu ya nini? Ronaldo ameipeleka nchi masikini kama Ureno kwenye mataifa yaliyoendelea. Yaani leo watu wote wanaamini katika Ureno ni kwa sababu ya kina Ronaldo. Lakini alikuwepo Figo ambaye alifanya vizuri, lakini hakufika level ambazo Ronaldo amelipeleka taifa lao. Kwa hiyo na sisi leo unaona Diamond anavunja marekodi kibao muda mfupi. Sasa unaona mtu akisema hizi nini Diamond ni nini, sijui roboti, sijui nini. Nyie hamna roboti, mbona wimbo wako na watu 160? Una wiki 7. Wewe roboti usijui? Kama anatumia robot, mimi nampongeza kwa sababu ndio njia sasa ambayo inaanza kuzungumzwa. Labda niseme hivi, kwenye hizi tasnia zetu za muziki na filamu unahitaji mambo mawili tu. Unahitaji uwe unazungumziwa, kazi zako ziwe zinazungumziwa, iwe ni kwa mabaya ama kwa mazuri. Kuna wakati ulizuka mtindo anasema Diamond anakopi, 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 anakopi. Si unakumbuka? Lakini zile nyimbo zilikuwa haziendi. Nyie hamwezi kukopi. Si mkopi na nyie tuone. Kwa hiyo mimi napongeza sana wanamuziki wote, lakini Alikiba na Diamond Platnumz, hawa ndio the best kwenye nchi yetu. Nafikiri wana muda mrefu sana wa kusumbua kwenye taifa letu, lakini Diamond always ni namba 1.
Bana, Diamond is always namba moja. Sasa nataka kuongea na mashabiki wako. Of course umepiga story nyingi sana na una story nyingi mzee. Kwa jinsi ambavyo nimekaa na wewe nahisi una mambo mengi sana ya kuongelea. Nataka kuongea na mashabiki wako ambao wanakufuatilia na wamekuwa wakifuatilia tamthilia yako, una nini la kuambia?
Niwaambie tu mwezi wa pili tutakuwa tunamaliza hii series ya Panguso mpaka mwezi wa tatu. Mwezi wa 4 tutaachia series lingine kubwa sana. Na hiyo series tutafanya audition, tutaita watu waje kushiriki kwenye hiyo series. Nafikiri kwa 95% nimejitahidi mimi na timu yangu kukonga nyoyo za mashabiki wa filamu Tanzania. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba hatutawaangusha. Waendelee kuangalia hii Panguso kila siku Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1:30 Usiku kupitia Azam TV channel namba 103 sinema zetu, na marudio yake saa 3:30 usiku, lakini Jumapili saa 6 ni marudio ya season nzima. Mwezi wa 4 tutaachia series yetu kubwa sana, nafikiri Oscar.
Inaweza ikatupeleka Oscar. Okay, sisi tunatarajia hicho ambacho umekisema, au sio? Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.